Siwezi kukubaliana naye kwa sababu Kenya mpira wao hata ukizungumzia sasa hivi hautambuliki. Hata ukizungumzia hapa tukikaa tukimuuliza mbili tatu, unajua timu gani za Kenya? Mimi mwenyewe binafsi yangu kuniuliza kuhusu timu za Kenya siwezi kujua hata moja.
Hata ujui kama dabi jana.
Sijui kabisa. Ila mimi nishakwenda Nairobi. Nikao Simba na Yanga inajulikana Nairobi. Na Azam pia inajulikana Nairobi. Kwa sababu huwezi kuzungumzia Kenya na Tanzania kwenye mpira, ni vitu viwili tofauti. Labda uzungumzie swala la wizi. Nairobi wanaongoza kwa wizi, lakini sio kwa mpira.
Jana dabi imechezwa kwa unajua kwa dabi jana.
Jana
Au
mimi mpira kusema kweli sifuatilii sana.
kwa kule.
Ila ni wa Kenya, sijui, ndio kwanza unaniambia leo. Ndio kwanza unaniambia leo ndio najua kwamba kumbe kuna watu walicheza Kenya.
Lakini ingekuwa Simba na Yanga.
Ingekuwa Simba na Yanga ndio na Wakenya wanatoka kuja Tanzania, kuja Taifa, kuja kuangalia. Mara kibao mimi nishauza tiketi hapa Taifa. Naona kabisa wanakuja watu kutoka Nairobi, wanakuja watu kutoka Kampala, wanakuja wananunua tiketi. Kwa hiyo Kampala, Nairobi, yaani Kenya, Uganda, hii Afrika Mashariki yote, huwezi kuzungumzia dabi bora kama dabi ambayo ipo hapa Tanzania. Hakuna kitu. Usinichoshe ndugu mtangazaji. Sasa mtangazaji wenyewe kuniuliza naitwa nani simfahamu. Ila Haji Manara mpaka leo azungumzii dabi, azungumzie chochote, lakini ukienda Nairobi, ukienda Kampala, ukienda hata Johannesburg, South Africa wanamfahamu. Kenya haijawahi kupoa kuhusu swala la siasa. Sawa. Wewe na kesho watu wanagombania vitu vidogo tu. Watu wa ajala eti unga umepanda bei unaandamana. Unga umepanda bei unaandamana, unaandamana nini sasa? Fanya kazi.
Unga tu.
Unga tu kidogo unapanda bei. Sasa Tanzania tushavuka sisi.
Bado kipanda
Bando ikipanda tunaletewa tozo, lakini hatuwazi kwa sababu tunakula na tunaishi, tunafanya biashara zetu.
unauza tu simu.
Tunauza simu, tunamiliki magari. Yaani hiyo hapa kiongozi.
Unaingia kwa unaendesha Foresta maisha.
Forester Subaru. Na maisha yanaenda.
Unauza tu simu.
Simu tu.
Kwa mama mitano tena.
Mitano naongezea tena ile 10.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Sunderland, jengo la Simba, ni Simba Sports Club. Ila kwa sasa hivi ameingia mkataba na Sunderland, kwa hiyo jengo linatambulika kama la Sunderland.
Mnamlipa sasa hivi sana.
Sasa Sunderland wanachukua kodi zetu.
Mnampa hela kidogo.
Tunampa hela kidogo kwa sababu yeye anatufanyia favor kidogo.